Yes, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo na tuko na ndugu yetu Rogers Simba mara baada ya Simba kuwatwanga watani wao wa jadi. Hawa tunazungumzia Simba Queens wamewafunga Yanga Princess goli moja. Tuzungumze furaha yake. Hii maana yake
Ni furaha, shangwe, nderemo na vifigo. Hii ndio Simba.
Simba wanawake,
Simba tunaanzia kwanza kwa wanaume na kwenda mpaka kwa wanawake.
kwa wanaume
Yaani mwaka huu tuko vizuri pande zote mbili.
mlifungwa kwanza,
One mistake ilitokea tu ya makosa ya kijiji na goalkeeper kwa football tuwapiga mpira mwingi.
hata wao wamejifunga.
Sawa wamejifunga, lakini mpira mwingi wanawake wenye tumeona uwanjani mpira mwingi umepigwa tena wa nguvu na ushindi ukapatikana. Kwa mimi ni jambo jema, jambo zuri, ni jambo ambalo linafanya klabu yetu, timu yetu zote mbili ziweze kuwa vizuri zaidi katika mlolongo wa ushindani. Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ngumu. Yanga pia walikuja vizuri wanawake, nadhani pia wao pia umeona walipambana kadi ya uwezo wao. Mimi nimefurahi. Dabi ndio inatakiwa iwe vile. Dabi inatakiwa iwe ya ushindani. Dabi sio mtu unaingia unapiga goli 3, 4, 5 mtu mmoja. Lazima kila mmoja aonyeshe uwezo wake ili anayefungwa yule asema kweli kweli kafungwa. Na wenyewe baada ya game wamekubali kweli kweli wamefungwa. Sababu mechi ilikuwa tough, ilikuwa 50-50, uongo zambi. Yanga kacheza, Simba naye kacheza. Lakini ndo siku zote lazima mmoja afungwe, ushinde fanya apatikane. Kwa hiyo mimi nawapa sana hongera Simba Queen, nawapa sana hongera benchi la ufundi, nawapa sana hongera kocha na wote kwa ujumla wanaongoza. Mabinti wamepambana, mabinti wameonyesha uwezo wao, mabinti nini ambacho wanacho tumekiona. Lazima tuwape hongera zao na lazima tuwape heshima zao. Ni jambo zema, jambo zuri, na bado wanaongoza, wako juu kwenye ligi. Simba ya wanaume inaongoza, Simba Queen na vile vile inaongoza. Ni jambo zuri. Hii ni bora uongozi bora thabiti. Mkiwa na uongozi wa mpira, uongozi thabiti, lazima timu ifanye vizuri. Wote wawili, wanaume na wanawake. Kila mmoja tuko juu, kileleni, kwenye baridi na pale hatushuki. Hawa Simba Queen mimi naamini sina shaka nao, ubingwa lazima watachukua. Hata sisi wenyewe vile wanaume lazima ubingwa vile tutachukua. Lazima niwapongeze mashabiki wa Simba kwa ujumla, walikuja wengi uwanjani, uwanja ulijaa, ulikuwa full house, watu walikuwa wengi. Hii jambo zuri, jambo jema. Mnapokuja kwa wingi, timu mnakuja kuisupport, watu wanaiona. Ni kweli mimi kwangu mimi nimefurahi sana na shangwe kwa Simba Queens.
Kwa namna ambavyo umeiona Simba na namna ambavyo umeona Yanga, kuna sehemu ambayo Yanga ameimarika kidogo?
Yanga wako vizuri, wako vizuri, nimeona wako vizuri, wa timu nzuri, wa timu ya ushindani. Angalia hata midfield zao pale, hata pale mbele, hata nyuma wako vizuri. Unajua kufungwa kwa wewe sio kama ufungwa kwa makosa makubwa sana, hakuna mistake imetokea, wakafanya nini? Wakafungwa. Na siku zote kushindana lazima mmoja apatikane awe bingwa. Sawa. Na ukiangalia mechi iliyopita hawa Yanga, Simba ilimfunga pale uwanja ule ilimfunga. Kwa hiyo vitu vya kawaida. Kwa mimi Yanga imeimarika na sijaona kama ina kasoro fulani, sijaiona. Kila idara iko vizuri na kikubwa tu wajitume, sababu ni ligi ndio hii na bado ligi mbichi, bado ligi ni ngumu. Na imani hata mbele wanaweza wakapata matokeo, lakini wajipange. Wajipange, sasa hivi ligi imekuwa tafu. Ukiona hata timu za JKT wanawake na nani wote wako vizuri. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya vizuri anapata matokeo.
Yanga wanasema amefia geto, uwanja ambao walichagua timu ya wanaume, wamekuja timu ya wanawake, na juzi wamefanya usafi, umewanyanyua.
Mimi niliwaambia watu wamekimbia Chamazi kazi bure tu. Wamekimbia Chamazi kazi bure. Unajua matokeo ni matokeo tu. Mwaka jana, mwaka juzi Yanga anapata matokeo Chamazi, tumeona. Kila game mtu anapigwa 5 ngapi ngapi tumeona. Leo hii wanasema kule kubaya kufai, uwanja sio mdogo, uwanja tu finyu, tukikaa tuenei, maneno mengi alikaa kazungumza. Na bale na hapo wakaweka clip yake, wakaambia unakumbuka haya ambayo uliyosema. Kwa hiyo ni watu ambao wanapata hapa. Tuliwaambia njooni ghetto. Kule ni ghetto. Ghetto la wekundu wa Msimbazi. Wao walienda kwenda kufagia uwanja. Kufagia uwanja unajua maana yake? Nini maana ya kufagia uwanja? Maana ya kufagia uwanja kama vile kuna shughuli mtaani, labda aidha mtoto anatoka, labda kuna kitu fulani, sherehe fulani.
Kuna wanawake wanakuwa na ngoma na shughuli, wanaenda kwenye hiyo eneo, wanafanya shughuli zao, wanafagia uwanja, wanakuwa na mabeseni, wanakuwa na ndoo, mifagio. Mimi nimeshaona street, tunaona mtaani. Kwa hiyo wanafagia uwanja, kesho yake ndio nini? Ndio shughuli. Na vijola wanavaa na vijola visalesale. Asante sana mamangu, na vijola wanavaa. Na maana yake kama kawaida. Kwa hiyo ndio maana ya kufagia uwanja. Kwa hiyo Ally Kamwe lazima aelewe hii misemo yake ya kusema kufagia uwanja, achane nayo. Sababu juzi kaenda pale naye na ngoma na kina Jim Kindoki na nani na kabisa Ally Kamwe anacheza anakatika. Sisi wenyewe tufanye nini? Tumemuona kabisa anacheza anakatika uwanjani pale na wenzake wanaenda uwanja, wanaenda kusubiri uwanja. Haya mambo ni ya kizamani. Ndio maana mimi nataka kumwita mdogo wangu Ali aache utoto, aache mambo ya utoto. Sasa kashakuwa kama yeye kapewa zamana ya kwenda kusemea klabu kubwa kama Yanga, brand kubwa, lazima abadilike, amuigize Ahmed Ally. Ahmed Ally hawezi kutuambia wana Simba njoeni tukafage uwanja. Ana iluka hiyo. Hii kabisa ambaye Roja nani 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 njoeni tukafage uwanja, haiwezekani. Kwa hiyo anatakiwa abadilike, aache utoto. Hii ni sehemu kubwa, au ilikuwa pale kwa kwake ni bahati mbaya. Sababu brand kama Yanga ni kubwa, labda kaika ni kwa bahati mbaya, labda umaarufu inavyo una mlevya. Leo sasa kuficha. Leo nali Yanga Queen kafungwa. Sasa bado baba zao. Mimi nakwambia hivi, mechi 3-4 za ligi pale watakimbia kule kule Chamazi watarudi. Na kaka tuko hapa, tuvute subira na tuombe heri na tuombe uzima, sababu siku hizi uzima ni gharama. Mechi 3-4 wakipiga 3-4. Sasa sijui kama watamia Mwanza au Morogoro au Arusha, sasa wataenda wapi? Hii mtindo wao wa kukimbia viwanja waache. Mwaka jana Simba kaenda Morogoro. Nao pia wakaenda Morogoro. Wakaja tena Morogoro. Morogoro wakapigwa kwa hakufai. Sisi tukaenda Mwanza. Wao bado wakaenda na Mwanza. Wao Simba hapo kwenda nao pia wanakuja. Kwa mimi ndio maana nakwambiaje, kila jambo Simba anapoenda kuna sehemu nao pia nyuma wanafanya wanakuja. Wajipange. Football una mambo mengi. Haiwezekani kiasi wewe ukashinda, wewe ni nani? Huwezi ukashinda. Kuna kushinda na kufungwa na kusale. Kwa hiyo kufungwa kwao waache kutafuta nani mchawi. Mchawi ni wao wenyewe. Sawa sawa, mipango yao si thabiti, mipango yao si mizuri, mipango yao haiko thabiti. Ndio maana kiasi nakwambia hivi, Simba ina uongozi wa mpira. Simba ina watu wa mpira. Simba ina mipango safari hii chini ya Magoli. Ukiona Magoli kapewa zamana kubwa ya kusajili mipango yote na wewe. Yule mzee wangu, tuache mambo yote ambayo wewe unajua wewe, sababu nakujua una mambo yako. Lakini Magoli ni mtu ambaye anajua fitina, ni mtu ambaye anajua mipango, ni mtu ambaye anajua kusajili wachezaji. Kwa hiyo sasa Simba imetimia na Simba iko vizuri, Simba imejipanga kuanzia mashabiki na viongozi. Sasa wao wanasema wanaokuja mara Chamazi kufai, mara sijui tunaenda KMC, leo mama kaanza. Shukuta atakuja baba naye atafungwa.
Lakini Roja, hoja ya msingi ni kwamba wao wamekaa kikao, wakaangalia uwanja wakasema hatari, twende pale Simba, pale pana kufanyia mazoezi, wanakocheza mechi zao. Hamuoni kama wanahisi kama wanawaweza hivi mpaka wakaamua kuja nyumbani ambapo ni kambi yenu?
Unajua nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia ni nchi ambayo ya uhuru, ni nchi ambayo ya haki, ni nchi ambayo ni mtu ambaye yoyote anaruhusiwa kwenda sehemu yoyote. Hatuna katiba hiyo na hatuna sheria hiyo ya kusema kuna nini kuwazuia. Tumewakubalia, wamekuja pale nyumbani pale KMC, njoeni, sababu ule uwanja ni wa manispaa, wa serikali. Sawa, mtu yote hata mwenye Azamu akisema sisi tunama kule tunataka aje tu. Yaani mtu mtoto anaruhusiwa, lakini waje vizuri, wasije kwa mipango ya ambayo ya michezo yao. Sababu juzi kati nimeona kina Ally Kamwe wanaingia mpaka chini ya meza kule kwenye majukwaa, wanaangalia mapaka si manini. Sasa mchezo gani? Ya, ni michezo yake ile mtoto eh?
So walimkuta paka paka wenu.
Yeah, sasa sawa, labda ni yeye.
Au ulienda na mkate ukauweka.
Labda ni yeye mawazo yake. Alafu nikwambie kitu kimoja, hali ni bado mdogo sana. Sana, kiumri bado mdogo sana, bado ni mtu atakuwa atafute, apambane, atafute riziki bado sana, sawa. Kwa hiyo masuala ya ushirikina achane nayo. Yeye bado mdogo sana, yani asiwaze mbali, mpira huko hivyo, mpira uwe na timu nzuri. Mimi nataka kwa shauri tu, Waondoe wazee waje vijana. Kama wanaona wao wanaonewa, wanaona wao timu yao si bora, waondoe wazee waje vijana. Simba sasa pale ina vijana wadogo wazuri wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo nao pia wanatakiwa watoto vijana waondoe zana za uchawi, waondoe zana za ushirikina. Mpira sasa hivi hauko katika masuala ya ushirikina. Amna. Waangalia wenzetu nje, angalia timu ambazo zinafanya vizuri. Kikubwa tu uwe na timu nzuri, timu ya ushindani, timu bora, matokeo unapata. Lakini ukihisi bwana hawa jamaa watumia vitu fulani vitu fulani, haiwezekani. Mpira uko hivyo bwana blaza. Ungekuwa mpira ni ushirikina, Nigeria wapo pale. Sawa? Ungekuwa kila siku wao ni mabingwa. Kikubwa zaidi tu nataka kwa shauri viongozi wa Yanga kwa ujumla waelewe, waondoe wazee, watengeneze timu. Simba katengeneza timu msimu huu. Serious kabisa.
Pale Yanga mzee nani?
Kaka Chama, Aucho, sitaki kutaja wote, karibia timu nzima pale umri ushafanya ushakwenda. Kuna inafikia stage hata wewe hata mimi kuna umri fulani tunakuwa nao, unakuwa na nguvu ya kukimbia hapa paka Buguruni au wapi. Mimi sasa hivi umri wangu nikishindana na kijana mdogo na ina imani atanizidi tu kwenye mbio. Mimi nitakuwa niko nyuma, yeye atakuwa yuko mbele. Kijana ambaye mwenye miaka 18 20 atakuwa yuko vizuri, viungo tayari vishaka viko sasa. Mimi sasa viungo vyangu tayari vishaka mtu mzima sasa hivi. Sielewa. Umri ushaenda. Kwa lazima uelewe football, waweke vijana wadogo wacheze, waonyeshe ili waondoe zana ya uchawi. Mpira sio uchawi, mpira sio ushirikina. Simba kajipanga nje ndani, maana sasa vijana wanapambana kupata matokeo uwanjani.
Roger, tunashuhudia kwamba pindi mtaniona wanafanya vibaya, hoja yenu kubwa inakuwa ni kwamba wamesajili wazee. Kwani kwa haraka haraka kiumri sahihi wa mchezaji kucheza ama mwisho wa mchezaji kucheza ni upi?
Kuanzia yani ukitaka kucheza mpira mzuri football, yani uonekane kijana mdogo kuanzia miaka 18, 19, 20, 21, 25 mpaka 30 pale na imani bado kijana damu inafanya nini? Inachemka. Hii kuanzia 35 kwenda mbele 6 7 8 40 sijui ngapi 6 7 ngapi hapo umri ushakwenda. Hii sasa hivi wewe sasa hivi.
Mbona Ronaldo ana miaka 40 sasa hivi?
Sasa hivi wewe sasa Ronaldo majajioni sasa hivi.
Bado
Katoka Uingereza kaenda si Real, si kwenda wapi, kaenda wapi, sasa hivi yuko na Waarabu. Sawa? Mwarabu anachukua wale kama zamani kina Eto'o nani wacheza kule mpira wao kaenda kucheza yapi kwa Arabu. Hii ni fedha. Kule ana enjoy tu, ana relax uwanjani, achukua hela yake ya uzeeni, anaenda kupumzika. Hivi na baby leo hii Ronaldo anaweza akatakiwa na Madrid au Manchester au Arsenal au nani. Tia kule Uarabuni, unajua watu wa Arabu zetu wana hela eh? Wanataka starehe. Ukishamwona kina Eto'o, kina Ronaldo, kina Messi nani, wana enjoy, yani wao ndio style yao ndio hiyo, wana enjoy. Sababu wale sio watu wa bia, watu wa nini, sio watu wa hivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu wakina Aucho kina nani tayari umri ushakimbia. Wewe mimi nakwambia, wewe angalia
una hakika gani kama Aucho umri umeenda Roger?
sura yake tu, sura ya mtu inaonyesha kama umri ushakwenda. Sio mpaka miaka yako mtajie. Mimi hata wewe nikuongea sura yako unajua una umri fulani.
Mimi na umri gani?
Kaka wewe nakufahamu, tuache mambo tuendelee.
Kati ya Aucho na Kapombe nani mzee?
Aucho mkubwa.
Na Kapombe.
Aucho mkubwa mimi nakwambia. Serious.
Nyinyi ndio mlikuwa mnasema wamezeeka waachie timu yenu akina Kapombe. Leo hiyo amekuwa vijana.
Shomari sio mkubwa. Shomari kwanza anajitunza sana. Watu wa starehe tunaona katika nilisa hivi, tunaona sana katika kwenye media tunaona kwenye ma Instagram tunaona sana usiku anakesha kwenye maklabu huko, tunaona kuna wanawake watatu, wanne, watano kama kina Aziz Ki, mpira tayari ushaondoka mpira tayari pale. Hamna mpira tena pale. Kwa hiyo lazima wale wamekuja. Mimi juzi nikaambia hivi, hawa kina Aziz Ki kina Aucho na usema wewe wamekuja kuja kutafuta riziki. Sasa riziki itafute kwa kutumia wewe nenda club, zunguka mji wote, unaenda Sinza, Kinondoni, sijui wapi, Dar es Salaam ina klabu nyingi kaka. Unaenda kuenjoy. Watu wazuri wapo wengi tu. Lakini msimu ujao unaweza kushangaa tu Yanga kakuacha au Azam kakuacha. Sasa unaanza kwenyenyi, mara sijui Singida, mara sijui uenda wapi, ndio game itafanya, mara sijui Kagera ndio sijui fanya ishaishia hapo. Mimi nataka kuambia tu Yanga waache mambo yote, wakae chini, watengene timu ya ushindani katika msimu unaokuja.
Bwana Roger, asante.
Shukrani.